Miwe. And I want to say that President Ruto and all of us do not believe in interfering with democracy. Election rigging. We stand for free, fair, transparent elections. Niseme nisiseme? Hakuna haja ati mtu wa kusema ati sijui kuna kura itaibiwa. Kura ibiwa kwa nini? Na sisi hatuna budi, tunajua tumefanya kazi nzuri, kazi yetu itatutetea, na tuko tunaheshimu demokrasia. Matakwa ya wananchi ndio itaamua, kazi ya kiongozi ndio itamtetea. Hiyo lugha tupunguze. Mambo ya kusema ya kwamba uchaguzi hautakuwa wa huru na haki ni mambo yasiyokubalika, na hiyo ni mambo ambayo yanaweza hatarisha usalama wa taifa letu. Niseme nisiseme? Wananchi wakubaliwa wafanye maamuzi yao, na mambo ya wananchi kuamua inategemea kazi ya kiongozi na inategemea ushawishi, persuasion. Kiongozi asawishi mwananchi ampigie kura. Na mimi nimehuzunika kuona juzi kuna mama amepoteza maisha yake ati kwa sababu amesema yeye ataunga mkono Rais William Ruto. Iko makosa gani mtu kutangaza yeye anaunga mkono rais? Iko makosa? Kwa hivyo tunasema wananchi wapewe uhuru wa kuchagua ni pande gani wanaunga mkono bila kushurutishwa. Ndio kila kiongozi ajitetee na kazi yake na mwananchi achague chaguo lake, na itategemea pia kiongozi gani ya kushawishi wananchi wampigie kura. Mambo ya kushurutisha watu na kuwachoma na kuwaua kwa sababu wamekataa siasa ya ukabila, siasa criminal, unconstitutional and unacceptable. The same way any talk about interfering with the credibility, transparency. Kama mnavyoona,